Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, mazingira ni rasilimali muhimu kwa ustawi wa jamii yoyote ile. Hivyo usimamizi na hifadhi yake ni suala la kipaumbele na lenye umuhimu wa kipekee sana kwa kila mmoja wetu. Hata hivyo, nchi yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali za mazingira ambazo zinafifisha ustawi wa jamii na uchumi. Changamoto hizo ni pamoja na uharibifu wa mazingira, uharibifu wa ardhi, uharibifu wa vyanzo vya maji, ukataji miti ovyo na uharibifu wa misitu yetu, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bayoanuai, athari za mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mifumo ikolojia ya pwani na baharini, uharibifu wa ardhi oevu, uchafuzi wa mazingira yetu kwa ujumla na kuenea kwa viumbe vamizi katika maeneo yote, ina maana nchi kavu pamoja na baharini. Aidha, changamoto hizi zinasababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu zisizoendelevu, ikiwemo utegemezi mkubwa wa kuni na mkaa kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia, kilimo kisichoendelevu, ina maana kilimo cha kuhamahama, utupaji taka ovyo usiozingatia masharti ya kimazingira na ufugaji wa mifugo usiowiana na maeneo ya malisho wafugaji walionayo. Ndugu wanahabari, changamoto hizi nilizozitaja zinaathiri sekta muhimu za uzalishaji na uchumi wa taifa letu kama vile sekta ya kilimo, sekta ya nishati. Nyinyi ni mashahidi, tumepita kwenye vipindi vigumu vya ukosefu wa nishati hasa ya umeme. Lakini sekta ya maji tumeona maeneo mbalimbali yakiathiriwa na upungufu mkubwa wa maji ukiwapata wananchi wetu. Sekta ya uvuvi na utalii na hatimaye ustawi wa jamii yetu kwa ujumla wake na viumbe hai tumeona vikiathirika kwa kiwango kikubwa. Hivyo, kwa kutambua mchango wa wadau mbalimbali katika kuhifadhi na kusimamia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais inaratibu mkutano wa viongozi, wataalamu na wadau wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika tarehe 9 hadi 10 Septemba mwaka 2024 katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete pale jijini Dodoma. Madhumuni ya mkutano huu ni pamoja na kujadili pamoja na kuweka mikakati mahususi ya kukabiliana na changamoto za mazingira katika nchi yetu. Aidha, mkutano huu unalenga kuimarisha uwajibikaji, ufanisi wa pamoja na usimamizi wa hifadhi ya mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili tuondokane na athari zake. Ndugu wanahabari, mkutano huu unatarajiwa kushirikisha zaidi ya wadau 1000 kutoka katika wizara na taasisi za serikali, mashirika ya umma, sekta binafsi, vyuo vya elimu ya juu na asasi zisizo za kiserikali. Aidha, viongozi watakaoshiriki mkutano huu ni mawaziri kutoka katika sekta zote na makatibu wakuu kutoka katika wizara zote za kisekta, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote za Tanzania bara. Vile vile, mkutano utashirikisha wakurugenzi kutoka katika mashirika ya umma na wataalamu, sekta binafsi na asasi zisizo za kiserikali. Ndugu wanahabari, pamoja na masuala mengine, mkutano utajadili fursa zilizopo katika hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, hii ikiwa ni pamoja na biashara ya kaboni. Kama tunavyofahamu, ni biashara mpya ambayo imeinukia siku za karibuni. Kwa hiyo tutatoa wasaa mkubwa wa kuwa na mawasilisho juu ya biashara hii ya kaboni na faida zake ndani ya taifa letu. Lakini pili, Tutatoa elimu kuhusu usimamizi wa taka. Kama mnavyoona kwenye miji yetu, kwenye maeneo mbalimbali ya taifa letu, taka zinaachwa kiholela sana. Kwa hiyo tutakuwa na mawasilisho ya jinsi ya kusimamia taka na kuwajulisha pia wadau wetu taka ni mali, taka ni rasilimali muhimu sana katika kupelekea aidha uzalishaji wa nishati ya umeme au kuzalisha mbolea ambayo ni nzuri isiyo na athari kwa ardhi yetu. Lakini pia tutakuwa na mawasilisho yatakayohusu mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla wake, ili tuweze kuelewa changamoto iliyo mbele yetu na nini tufanye ili kuondokana na athari zake ambazo tayari tulishaanza kuziona. Pamoja na hayo, tutakuwa na mawasilisho yanayohusu nishati safi ya kupikia ili jamii yetu iweze kujua. Kama mnavyofahamu, tayari tunao mkakati wa nishati ya kupikia, nishati safi ya kupikia ndani ya taifa letu. Sasa tunatamani kwenye mkutano huo pia tuweze kuwasilisha kwa mapana yake ili wadau wote watakapotoka waweze kufikisha elimu hii kwa jamii yetu na jamii iliyowazunguka. Kama mnavyofahamu, moja ya eneo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa ndani ya taifa letu ni nishati isiyo salama ya kupikia, na imekuwa na athari kubwa sana za kimazingira, lakini za kiuchumi na za kiafya. Pia eneo jingine ambalo tutatoa mada itakuwa ni upandaji miti na usimamizi na uzingatiaji wa sheria ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada anazofanya kuimarisha hifadhi na usimamizi wa mazingira nchini. Mheshimiwa Rais ameendelea kusimamia na kutoa miongozo mbalimbali katika kuhakikisha kuwa mazingira na maliasili zetu zinahifadhiwa na kuongeza mchango wake kwa pato la taifa letu. Aidha, nichukue fursa hii kuwaalika wadau wote katika mkutano huu muhimu kwa mustakabali mpana wa nchi yetu, na kwa upekee kabisa niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito huu siku hii ya leo, lakini pia kwa jitihada mnazofanya katika kufahamisha umma juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira yetu nchini, na ni matumaini yangu basi siku hiyo tutakuwa pamoja na mtaendelea pia kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa hifadhi na usimamizi wa mazingira yetu nchini. Mazingira yetu ni uhai wetu, lazima tusimame imara kwa pamoja, wadau wote kuyasimamia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.